Mtazamaji, sisi wanahabari huwa tuna jukumu la kukuarifu wewe mtazamaji wetu mpendwa, iwe ni sikukuu ya Krismasi au siku nyingine yoyote ile. Hiyo ina maana kuwa baadhi yetu tumekuwa kazini hii leo na ndio sababu kuu ya mimi kuwa hapa studioni. Ila je, umewahi kutafakari pengine Krismasi huwa vipi kwetu sisi kama wanahabari? Wapiga picha wetu wa NTV Louis Ngare pamoja na Jen walirekodi yote, na sasa mwanahabari Ibrahim Karanja anakufungulia pazia ya jinsi Krismasi yetu ilivyokuwa afisini.
Kila siku ya ripota wa NTV huanza hapa katika dawati la mhariri anayepanga shughuli za siku. Lakini hisia ni tofauti kidogo siku ya Krismasi. Chumba cha habari kina uchangamfu fulani ili kuwapa wanahabari mazingira ya ubunifu kukupa taarifa za kukufaa. Vilevile siku hii ni mojawapo ya siku ambazo wanahabari hujiyeua kidogo kimavazi, tofauti na suti na tai za kila siku.
Kaka nani? Kaka Louis.
Wawili hawa wanakwenda mitaani kutathmini Wakenya wanavyosherehekea Krisi. Hivyo basi Brian Obuya na mpiga picha Adrams Mulama sharti wasemezane kuhusu watakavyoielezea vyema taarifa hiyo.
You know we're going to do kale ka kitu kale ka link ka, you know, nini na nini na nini, walking long shot ya nini na nini.
So I'll use that.
You use what you can.
Turejee sasa kwenye chumba cha habari. Raha ni tele. Muziki ulisikika kote afisini, watu wakijiliwaza hata walipokuwa wakiendelea na shughuli zao. Japo viganjani vilikuwa vitabu na kalamu ili kuandika taarifa, masikioni ni mziki tamu. Sehemu za kuhariri picha pia zilikuwa na shughuli chungu nzima. Ni lazima programu zote ziwe tayari kwa wakati ufaao, iwe ni Krismasi au la.
Nyinyi mkisherehekea, si tuko kazini, lakini twafurahia manake ni kwa ajili yako. Lakini tukitoka kazini, vitu vitatu. Masnacks.
The well-wishers who came, tick. The well-wishers who came.
Taarifa za saa 7 mchana nazo zilijaa habari za Krismasi. Ila sehemu moja tu ambayo lazima iwe makini zaidi ni hapa panapopikiwa taarifa.
Sawa Buya, don't hang up the phone.
One take.
A very good afternoon to you from wherever you're watching.
Hawa jamaa lazima wahakikishe kuwa kila sekunde inakwenda kama ilivyopangwa, na maripota wote wa NTV sasa watasahau kuhusu sherehe za Krismasi angalau kwa huu muda, kuhakikisha kuwa hawakosei popote.
The beauty about Christmas is that regardless of the fact that you're working, you're still having fun at the same time.
Today is the first Christmas in a very long time that we've not had deaths overnight. There were deaths on the road reported yesterday, but today we didn't have any accidents. So I think it's a good thing people, maybe they're learning to drive carefully on the road, which is awesome. So as you celebrate Christmas, please arrive alive.
If I were not in the office this Christmas, I think I would be somewhere in Kailer, Baringo County.
I'd be in Kajiado, waiting for roasted meat.
No, I mean, it's just what I have to do because I have to work. It is my job and I love it. But yeah, I do have a little bit of FOMO. People are with families. Also, may I want to be with my family, but it's okay. There's still New Year's.
This is the first time I'm working over Christmas. It's really different. Of course, we are struggling to find stories, especially sports stories. There are none.
We have games in the office. We've just finished the bulletin. So we are enjoying ourselves.
Thank you very much.
Yeah, waiting for nyama too.
Ila pindi tu taarifa mbalimbali zikiwa zimeshatayarishwa na mambo kuenda sawa, wakati wa kufurahisha meno na ulimi unawadia. Kama ilivyo tamaduni ya NTV, kila panapo sherehe zozote, nyama choma ni lazima. Halafu kuna raha zaidi kwa michezo iliyowahusisha wafanyakazi wa NTV. Sio kila wakati ambapo mambo kama haya hufanyika, kwa hivyo wenyewe wanasema kuwa ni kujiwachilia angalau mara moja,
It's a lake in Kenya, but iko na
wakifahamu kuwa jijini hakutaki uvivu, maana ajizi ni nyumba ya njaa.
Celebrating Christmas in the office is always tough, especially because you see the pictures, you see people enjoying, family especially, and they are very keen to let you feel just how much they're having fun.
People, obviously, the people are very loving. It's just a room full of loud Annoying journalists. What could go wrong?
Watu wengi sana hawataki kwenda nyumbani wakati wa Krismasi, mimi pia nikiwa hapo ndani, kwa sababu ya hawa in-laws. Unaenda pale unaambiwa inama, kuni ndio hiyo, haya pepeta moto, hujui lolote, makucha ndo hayo marefu, mtoto kope ndio hizo za pepea hivi.
Merry Christmas, Merry Christmas. Mambo ya dunia. Mwana kondoo wa Mungu amezaliwa. Na azaliwe ndani yako pia.
Ibrahim Karanja, NTV.